Hatimaye baada ya tetesi kuwa nyingi kuhusiana na mchezaji Chadrack Isaka Boka wa Saint Eloi Lupopo kwamba atakwenda Yanga, ametambulishwa rasmi kwa wananchi Yanga akiwa ni miongoni mwa wachezaji wapya watakaounda kikosi cha klabu hiyo katika msimu 2024-25. Huyu anaitwa Chadrack Isaka Boka. Yes, Chadrack Isaka Boka ni mwananchi hivi sasa. Huyu ni beki tatu, ni beki wa upande wa kushoto wa klabu ya Saint Eloi Lupopo na timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mara kadhaa amewahi kuitwa, ameitwa mpaka sasa takriban mara 6 akiwa anatumikia nafasi hiyo ya beki wa kushoto. Umri wake ni miaka 24 kwa sababu alizaliwa Novemba 20 mwaka 2000. Yes, kwa hiyo ifikapo Novemba 20 mwaka huu atatimiza miaka 25. Urefu wake yatajwa kuwa ni futi 5 na inchi 10 plus. Wengine vyanzo vingine vinasema futi 5 na inchi 11 na kadhalika. Lakini ana urefu wa kutosha, ingawa sio mrefu kivyo, lakini sio mfupi. Yes. Kwa nafasi yake ya beki wa kushoto tunaweza kusema ni miongoni mwa wachezaji wenye vimo vya kutosha. Lakini sifa yake mojawapo, kasi. Ni mzuri sana katika kuchomoka na mpira, kwenda kuongeza mapana ya uwanja, kusaidia mashambulizi ya timu yake. Timu inaposhambulia, yeye anabadilika, anakuwa kabisa ni playmaker, ni kiungo mchezeshaji kutokea upande wa kushoto, lakini kiasili yeye ni beki wa kushoto. Katika klabu yake ya Saint Eloi Lupopo kwa mwalimu Mohamed Magasuba, yeye hucheza katika mfumo ambao wao hutumia 4, kwa maana ya baada ya golikipa kunakuwa na mabeki wanne, walinzi wawili wa kati, viungo watatu washambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Yeye katika hao wanne huwa anakuwepo upande wa kushoto kama left back, Chadrack Isaka Boka. Lakini pia wakati mwingine wanapocheza 4-3-3 bado huwa ni miongoni mwa wale wanaokuwa nyuma katika mabeki wanne. Anashirikiana vyema, tunafahamu katika kucheza kwake kipa wao Moro, lakini miongoni mwa wachezaji wenzake anacheza nao kina Ikoyo Iyembe ni miongoni mwa wanaocheza nao, kina Sefu Ngongo anayetokea upande wa kulia, kina Isufu Burahana miongoni mwa mabeki wa kati, lakini viungo ni pamoja na kwenye upande wake kuna Dimbu, lakini wapo pia washambuliaji wao alikuwa akicheza nao ni pamoja na Manuel Bola Lobota ambaye hivi sasa yupo Singida Black Stars, aliwahi kucheza naye vizuri sana kwa upande wa kushoto, na pamoja na winga wa kulia huyu ni Kabangu Mulota. Kwa pamoja wameifanya Saint Eloi Lupopo kuwa miongoni mwa timu zinazotisha chini ya usimamizi wa kocha Magasuba ambaye ni raia wa Mali, na miongoni mwa maeneo anayotegemea ni pamoja na upande wa kushoto kwake yeye huyu mwamba Chadrack Isaka Boka. Katika ligi kuu ya Kongo iliyomalizika hivi karibuni, Saint Eloi Lupopo wamemaliza katika nafasi ya tatu, bingwa akiwa ni TP Mazembe. AS Maniema imeshika nafasi ya pili, wao wameshika nafasi ya tatu. Yes, na hiyo ni baada ya kuwa wameongoza katika kundi mojawapo, kwa sababu ligi kuu ya Kongo huanza kwa makundi mawili, timu 10 10, halafu timu 4 zinazoongoza katika kila kundi zinacheza play-off, wenyewe wanaita championship, ambayo hupatikana bingwa na wawakilishi wengine katika michuano mbalimbali ya klabu ya CAF kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa bingwa ni TP Mazembe, AS Maniema ya pili, wao wameshika nafasi ya tatu. Walishika nafasi ya tatu kwenye mabao, walifunga mabao 20, wameruhusu mabao 13. Hawa Saint Eloi Lupopo. Lakini Yanga wamemtwaa. Kwa nini Yanga wamemtwaa? Ni dhahiri inatokana na kiwango cha juu alichokionyesha Chadrack Isaka Boka katika kipindi chote akichezea Saint Eloi Lupopo, hususan katika msimu uliomalizika 2023-24. Inakumbukwa huyu alitokea TP Mazembe hivi karibuni msimu wa 2020-21 akienda katika klabu inaitwa Sanga Balende, zote katika ligi kuu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. 21-22 akahamia katika klabu ya Saint Eloi Lupopo ambako ndiko alikodumu nao mpaka Yanga wanamtambulisha rasmi katika klabu yao kwa msimu wa 2024-25. Sasa kiwango chake kikoje mpaka kimevutia Yanga? Sehemu mojawapo ya kuangalia juu ya uwezo wake ni katika michuano Ya CAF kwenye kombe la shirikisho barani Afrika CAF msimu wa 2022 2023, ambapo yeye na wenzake chini ya mwalimu wao Mohamed Magasoba waliipeleka Saint Eloi Lupopo mpaka katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Tunakumbuka kwenye kundi lao katika msimu huu ambao Yanga walifika fainali na kucheza na USM Alger, ambapo waliukosa ubingwa kwa kanuni ya bao la ugenini wakifungwa 2-1 kwa Mkapa, wao wakishinda 1-0 ugenini kule Algeria, na matokeo ya jumla kuwa 2-2, wakaukosa kwa sababu ya bao la ugenini. Ni msimu ambao Saint Eloi Lupopo wakiwa na Chadrack Isaka Boka walifika katika hatua ya makundi walipokutana na timu za USM Alger, Marumo Gallants na Al Akhdar ya Libya. Tunakumbuka vizuri katika msimu huu. Yes. Sasa katika hatua hiyo ya makundi, maana yake walicheza mechi sita. Kwenye mechi sita Chadrack Isaka Boka alicheza mechi tano na zote alianza. Yes. Na dakika alizocheza katika mechi hizi ni dakika 360, dakika 360, 360 minutes, 360 minutes. Lakini kwenye kucheza huku Chadrack Isaka Boka, kwa sababu huhusika sana katika uchezaji wa timu hususan wakati wanaposhambulia, Chadrack Isaka Boka akagusa mipira, tunasema touches. Aligusa mipira 247. Katika hiyo akatoa pass, tunasema passes. Pass akatoa 147. Kati ya hizo zikafika pasi 104. Na katika hizo pasi 104, Chadrack Isaka Boka, kwa sababu yeye ni beki ambaye ni very offensive, ni wa kushambulia zaidi pindi timu inaposhambulia mipira kutokea upande wa kushoto inapitia kwake, alipiga pasi 50 kati ya hizo pasi 104 katika opposition half, yani aliwapigia wenzake wakiwa katika nusu ya pili ya uwanja. Huyu Chadrack Isaka Boka. Lakini nini alikifanya kingine ni kwamba katika kutekeleza majukumu ya kushambulia shambulia, Chadrack Isaka Boka kwa mechi hizo hizo tano kwa dakika 360 alizocheza alipiga crosses, alipiga cross 33 na kati ya hizo zilifika cross 6. Lakini sio hilo tu, Chadrack Isaka Boka alidribble mipira, kukokota mipira. Alijaribu kufanya hivyo, alidribble mipira mara nne na akafanikiwa mara mbili. Chadrack Isaka Boka alijaribu kupiga mashuti wakati wanaposhambulia shots, alipiga mashuti matatu, bahati mbaya kwake hakuna hata moja lilolenga lango Chadrack Isaka Boka. Lakini hiyo haitoshi. Chadrack Isaka Boka katika kutekeleza majukumu yake ya kiulinzi alipigania mipira ya juu, tunasema aerial duels. Aerial duels yenyewe alipigania mipira 7 akafanikiwa mipira 4 ambayo ni zaidi ya asilimia 50 ya mapambano haya ya mipira ya juu. Kwenye mipira ya chini tunasema ground duels, mipira ya chini alipigania mipira 21 akafanikiwa mipira 9 ambayo ni takriban mafanikio ya asilimia 43. Chadrack Isaka Boka kwenye faulo pia si haba. Wakati inapobidi kucheza faulo za kimbinu naye alicheza faulo 7 huku yeye akichezewa faulo 3. Huyu ni Chadrack Isaka Boka. Sasa kwa nini Yanga wamevutiwa naye? Wamevutiwa naye kwa mambo haya niliyojaribu kutoka kuyaonyesha, kwa sababu dakika 360 akafanya yote haya, hususan kupiga krosi 33, hana goli, hana assist, lakini yeye ni maeneo ambayo timu inakuwa very active, inakuwa tishio sana kupitia upande wake pindi wanaposhambulia. Yanga wamesajili kisomi zaidi hususan katika eneo hili, ni kwa sababu haya yote ameyafanya Chadrack Isaka Boka, mbali na uwezo wake binafsi katika kuchezea mpira, kipaji alichojaliwa na Muumba, lakini umri pia unamruhusu. Miaka 24 hivi sasa, atatimiza miaka 25 Novemba 20 kama nilivyotoka kueleza. Maana yake inamruhusu kutoa nishati ya kutosha pale timu inaposhambulia. Anafanya eneo la kushoto linakuwa na harakati nyingi, wapinzani wanapata tabu kupitia upande wake. Sasa Yanga kwenye eneo hili ndilo ambalo katika msimu uliomalizika 2023-24, licha kwamba walifanikiwa kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa mara ya tatu mfululizo, kombe la shirikisho la benki ya CRDB, lakini pia Kufika robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ikiwa ni mara yao ya kwanza kufika walau hatua ya makundi ligi ya mabingwa tangu mwaka 1999, lakini wakapiga hatua zaidi kwa kufika robo fainali. Lakini katika kucheza kwao walikuwa wakati mwingine wakitabirika pindi wanapopata mpira kwenda kushambulia. Kunapokuwa na transition kutoka kuzuia kwenda kushambulia, Yanga katika baadhi ya nyakati wanatabirika kwamba mashambulizi yao hupita zaidi kulia, ambako mara kadhaa walikuwa wakicheza Kouassi Attohoula Yao. Kouassi Attohoula Yao upande wa kulia, yeye amekuwa tishio zaidi katika kudribble mipira kwenda kupiga crosses kwa sababu ya nishati ile tunatoka kuielezea, kwa sababu Kouassi Attohoula Yao umri wake ni around miaka 27, yeye ni beki wa kulia. Sasa Kouassi Attohoula Yao akiwa na miaka hiyo 27 kwenye beki mbili, upande mwingine mchezaji ambaye akiwa fit timamu wa kiafya alikuwa katika kikosi cha kwanza ni Joyce Lomalisa Mutambala, mchezaji mwingine kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Yeye ni beki tatu, Joyce Lomalisa Mutambala. Lakini Mutambala alizaliwa mwaka 1993, kwa hiyo umri wake hivi sasa ni miaka 31. Kumbuka huku kulia Kouassi Attohoula Yao miaka 27, Joyce Lomalisa Mutambala miaka 31. Sasa matokeo yake nini? Joyce Lomalisa Mutambala ikawa yeye katika purukushani zile upande wa kushoto, upande wa kulia, kulia kunaonekana kuko bize zaidi, kuna mwendo zaidi unapigwa na Kouassi Attohoula Yao kuliko kwa Joyce Lomalisa Mutambala ambaye umri wake ulikuwa unamrestrict, wakati mwingine unamlazimu kumzuia asifanye hivyo. Kwa mfano, katika mechi 8 walizocheza Yanga kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, kutoka hatua ya makundi ambapo walikuwa kundi D pamoja na Al Ahly pamoja na Medeama ya Ghana pamoja na CR Belouizdad ya kule nchini Algeria, na kisha mechi mbili za robo finali dhidi ya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini ambako walitolewa kwa penati. Joyce Lomalisa Mutambala katika mechi 8 alicheza mechi 6. Lakini vivyo hivyo beki wa upande wa kulia ambaye hutumiwa zaidi katika kikosi cha kwanza na mwalimu Miguel Gamondi kwa msimu uliomalizika 2023-24, Kouassi Attohoula Yao naye alicheza mechi 6. Lakini huyu Joyce Lomalisa Mutambala alicheza kwa dakika 456, ilhali Kouassi Attohoula Yao mechi 6 zote alizokuwa fiti alicheza kwa dakika 90 zote. Kwa hiyo alicheza dakika 540. Hapa peke yake unaweza ukaona tofauti kidogo hapa ya juu ya uvujaji jasho uwanjani. Joyce Lomalisa Mutambala ana uwezo wa juu mno kiasi kwamba akiwa fit ni nadra kuwekwa nje na kocha. Ana uwezo mkubwa katika kupiga cross na kadhalika na kupiga chenga, utulivu, lakini analazimika acheze muda mfupi. Katika mechi kacheza 6 lakini hakucheza dakika 90 90, ni kwa sababu tu ya umri nao unachangia kwa kiasi kikubwa. Lakini akagusa mipira Kouassi Attohoula Yao yeye Joyce Lomalisa Mutambala kagusa mipira mara 252, Kouassi Attohoula Yao kagusa mpira mara 400, wote katika mechi 6-6 kwa tofauti ndogo ya dakika za kucheza 540 kwa 456. Hii peke yake inatosha kufanya Yanga waone la kuna haja ya kuongeza nguvu katika eneo la kushoto. Lakini sio hilo tu. Wengi hutambua Joyce Lomalisa Mutambala kama mzee wa kumimina maji, huitwa waziri wa maji kwa kupiga crosses. Lakini kiuhalisia ni kwamba ni kweli kwa miaka yake 31 Yanga wanachofanya wanapokuwa na mpira upande wa kushoto, Lomalisa Mutambala huwa haendi kumaliza uwanja mpaka kwenye touchline, kwenye kuongeza mapana ya uwanja, bali anapokimbia na mpira akifika hata katikati ya mstari unaogawa uwanja, basi wazo la kwanza ni kupiga cross. Ndiyo, na hilo inaelekea ni mpango wa Yanga kwa kutambua kwamba yeye umri wake miaka 31 hawezi kushato zile safari kwenda mpaka kwenye touchline, kwenye mstari wa mwisho wa uwanja kwenye upande wa pinzani apige cross arudi. Miaka 31 itamsumbua. Kwa hiyo yeye ni waziri wa maji kwa sababu kila anapopata fursa hupiga cross, na Yanga hujua anapokuwa na mpira wanawahi eneo la kati kwa ajili ya kuchangamkia mpira huo. Matokeo yake inakuwa ni rahisi kutabiriwa Yanga. Lakini kwenye upande wa Kouassi Attohoula Yao, upande wa kulia, ingawa haitwi waziri wa maji, lakini yeye ndiye hupiga cross zaidi. Yes, takwimu zinaonyesha hivyo. Na pia yeye Kouassi Attohoula Yao ana ruhusa ya kwenda mpaka mwisho wa uwanja, kwenda kwenye touchline na kupiga hizo cross. Na akifika hapigi cross, anapiga free pass, tunasema cutback passes, ambazo ni silaha ya Yanga katika kupata mabao. Imedhihirika katika Ligi Kuu Tanzania Bara, Wakafunga mabao 71, hawajawahi kufunga katika ligi kuu tangu ianzishwe kutoka kuitwa ligi daraja ya kwanza. Yanga kwa rekodi zao wenyewe hawajawahi kufunga mabao 71, lakini msimu uliomalizika wamefunga mabao 71. Miongoni mwa mchango, miongoni mwa sababu za mafanikio hayo ni pamoja na Kouassi Attohoula Yao ambaye ametoa assist 7, akafunga goli 1, akachangia mabao 8 kati ya 71. Lakini Joyce Lomalisa Mutambala hukuti kuwa na takwimu za namna hii za kutoa assist 7 za idadi ya Kouassi Attohoula Yao, kwa sababu mipira yake inatabirika. Akiupata cross zinafika vizuri, lakini anatabirika. Kouassi Attohoula Yao hatabiriki kwa sababu kuna wakati anapiga cross kama Lomalisa, kuna wakati anamaliza uwanja kwenda kupiga V-pass. Kwenye ligi ya mabingwa kunatoa ushahidi kwa sababu Kouassi Attohoula Yao amepiga cross 6, lakini Lomalisa Mutambala katika hizi mechi 6 amepiga cross 5. Kouassi Attohoula Yao kwenye mechi hizi 6 amepiga cross 26. Lomalisa Mutambala katika mechi 6 amepiga cross 18 zilizofika ndio 5. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo kwenye cross Kouassi Attohoula Yao anaonekana yuko vizuri zaidi. Lakini si hilo tu, dribbling, Kouassi Attohoula Yao kadribble mipira kwa mafanikio mara 11. Lomalisa Mutambala kadribble mipira kwa mafanikio mara 2. Kwa hiyo unaona utofauti wa upande mmoja na mwingine ndani ya Yanga, ingawa kwenye rekodi za CAF zinaonyesha mpaka kufikia hatua ya makundi inakamilika kabla ya zile mechi mbili za robo finali, Yanga ndio timu pekee ilisupply mipira, ilitembeza mipira uwanjani kwa viwango sawa kulia na kushoto. Kulia pasi 673, kushoto pasi 673, na hili likisaidiwa na viungo wao Khalid Aucho Doctor ambaye ni left footer na Mudathir Yahya Abbas yeye anatumia mguu wa kulia, wana balance mizania katika upigaji wa pasi. Kwa hiyo upande wa kulia, upande wa kushoto walipata mipira sawa, lakini Kouassi Attohoula Yao akapiga cross nyingi, Kouassi Attohoula Yao akadribble mipira mara nyingi upande wake kuliko upande wa kushoto wa Joyce Lomalisa Mutambala katika mechi 6-6 walizocheza. Ili kukabiliana na tatizo hili la kuwa wanatabirika, ndipo anakuja huyu mwamba Shadrack Isaka Boka ambaye anaongeza kasi katika upande wa kushoto. Kwa mfano nimekwambia katika kombe la shirikisho barani Afrika mechi 5 huyu mwamba akapiga cross 33, 5 6 Lomalisa Mutambala akapiga cross 18, Kouassi Attohoula Yao mechi 6 akapiga cross 26. Lakini wao ni katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliomalizika. Huyu Shadrack Isaka Boka anatoa mfano katika kombe la shirikisho msimu 2022-2023. Huo ndio tofauti, lakini lengo langu naangalia nature, asili ya uchezaji kwa wachezaji wote wawili. Kwa hiyo Yanga wamesajili kwa malengo ya kiutaalam zaidi kwa hizi small small details, vitaarifa vya kujificha vidogo dogo vya kiufundi ambavyo najaribu kukupatia kwa kujua kwamba Mbwaduke Stats Sport Next Level, facts based opinion ndio mahala pake. Maoni yatokanayo na ushahidi usio na shaka ndani yake. Kwa hiyo kwa nini Shadrack Isaka Boka ameivutia Yanga? Sababu mojawapo ni hiyo, kufanya eneo la kushoto kwenye kushambulia lisitabirike. Yanga wanatabirika kwamba akiwepo Joyce Lomalisa Mutambala akipata mpira ni cross, kwa sababu mambo ya kukimbia mpaka kwenye touchline apige V-pass, yeye kwa umri wa miaka 31 haimruhusu. Kouassi Attohoula Yao upande ambao ndio hautabiriki, kwa sababu anaweza akaenda mpaka kwenye touchline asipige cross akapiga V-pass, anaweza akaenda kwenye touchline akapiga cross, anaweza asifike huko njiani tu baada ya kuvuka mstari kati ya uwanja anapiga cross, anaweza akaingia ndani akafanya ile kitu tunasema cut in, akajaribu kufunga, na ndio maana takwimu zake zinaonyesha hata katika ligi ya mabingwa barani Afrika ame create big chances mbili ingawa hazikutumiwa. Joyce Lomalisa Mutambala ame create big chance moja lakini ametoa assist moja. Sasa sababu ya kiufundi ni pamoja na hiyo. Kwa hiyo Shadrack Isaka Boka anakuja kuifanya Yanga itishe zaidi yale mateso yanayopata wapinzani kutoka upande wa kulia ambako kuna Kouassi Attohoula Yao akishirikiana na winga wake wa upande huo na timu nzima inaposhambulia kupitia upande wa kulia, ndiyo mateso watakayoyapata wapinzani wa Yanga watakaokutana nao kwa upande wa kushoto pindi Shadrack Isaka Boka akiwa fit timamu kiafya na akapata nafasi ya kucheza na mwalimu Miguel Gamondi, basi watapata mateso hayo hayo upande wa kushoto, na hilo maana yake linaiongezea Yanga fursa na nguvu ya kuweza kufanya vizuri katika michuano watakayoshiriki mingi kwa msimu wa 24-25. Kutetea taji la 4 mfululizo wa ligi kuu Tanzania bara, kutetea taji la 4 mfululizo la kombe la shirikisho la benki ya CRDB, Kufika mbali zaidi katika ligi ya mabingwa barani Afrika kutoka hatua ya robo fainali walioishia katika msimu uliomalizika 2023-24 kwenda nusu fainali na zaidi ikibidi, lakini pia kufanya vizuri katika michuano atakayoshiriki kwa mara ya kwanza ya AFL pindi itakapofanyika, kwa sababu ilishafanyika mara ya kwanza msimu uliomalizika ambapo Simba ndio aliwakilisha Tanzania katika michuano ijayo ya AFL. Kwa sifa za waandaaji CAF, ni dhahiri Yanga watakuwa miongoni mwao. Kwa hiyo ni michuano mingine ya ziada kwa Yanga, lakini pia michuano mingine watakayoshiriki kwa msimu wa 2024-25. Huyu Chadrack Isaka Boka anaongezea silaha nyingine wakati wanaposhambulia. Lakini kila zuri halikosi changamoto zake. Chadrack Isaka Boka licha ya kwamba ana mazuri mengi nilotoka kuyasema, ana changamoto atakazokutana nazo. Mojawapo ni juu ya kuongeza ubora katika krosi zake, kwa sababu inaonyesha, fikiria, amepiga krosi 33 lakini amefanikiwa kuzifikisha kwa usahihi krosi 6. Unaweza ukaona hapo, maana yake mipira 27 imepotea kupitia yeye. Hili lazima aboreshe, kwa sababu hiyo ni mpira mingi sana inayopotea kwake, kwa sababu haya ni mafanikio ya cross tunaweza kusema ya asilimia takriban 18 tu. Maana yake asilimia zilizobaki zote wapinzani wanaweza wakawa hawana hofu akiwa na mpira, kwa sababu wanajua wanachofanya ni kuzuia skirt in. Akienda kupiga cross zinapotea kwa kiwango cha asilimia takriban 70 na 82. Asilimia 82 ya cross zake hazifiki anakozipiga. Hii ni changamoto ambayo lazima imarishe. Lakini eneo lingine ni katika kudribble. Amedribble mechi 5, amedribble mpira mara 4, amefanikiwa mara 2. Yes, Yanga atahitaji awe na ubora zaidi katika kudribble, kwa sababu sifa mojawapo inafanya upande wa kulia wa Yanga kushoto kwa wapinzani ni juu ya uwezo mkubwa wa kukokota mipira alionao Kouassi Attohoula Yao, kwa sababu Kouassi Attohoula Yao yeye mechi 6 ametoka kueleza kwamba amedribble mipira kwa mafanikio mara 11, wakati yeye amefanikiwa mara 2. Sasa hili ni lazima aboreshe eneo hili ili Yanga wapate hicho anachokitaka, kuwa na silaha pia upande ule. Tunajua mara mbili alizofanikiwa ni sawa na Lomalisa Mutambala ambaye amedribble kwa mafanikio mara 2 katika mechi 6. Lakini eneo lingine ni juu ya mapambano ya mipira. Kupambania mipira 21 halafu akafanikiwa 9 mipira ya chini. Maana yake mafanikio yake asilimia 43. Asilimia hizi ni katika michuano ya CAF Confederations Cup, kombe la shirikisho, walipokutana na Marumo Gallants, walipokutana na USM Alger, walipokutana na Al Akhdar ya Libya. Akipigania mipira ya chini na anafanikiwa kwa asilimia 43, manake asilimia 57 wapinzani walifanikiwa katika mapambano ya mipira ya chini na yeye. Lakini Lomalisa Mutambala katika mechi 6 yeye amefanikiwa mapambano ya mipira ya chini kwa asilimia 44. Kwa hiyo Lomalisa Mutambala naye mipira ya chini asilimia takriban 56 wapinzani katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliomalizika walifanikiwa katika mapambano ya mipira ya chini na Lomalisa Mutambala. Wapinzani yao ni CR Belouizdad, wapinzani yao ni Al Ahly, wapinzani yao ni Medeama ya Ghana. Ni timu imara zaidi kuliko hata zile ambazo kwenye makaratasi walizocheza nao Saint Eloi Lupopo akina Chadrack Isaka Boka katika kombe la shirikisho. Lakini upande wa kulia wa Yanga, kwa lugha nyingine upande wa kushoto wa wapinzani, Kouassi Attohoula Yao alipigania hizi ground duels katika mechi 6, kapigania mara 50 na katika hizo amefanikiwa mara 36 ambayo ni sawa na ufanisi wa asilimia 72. Kwa hiyo mipira ya chini upande wa Kouassi Attohoula Yao, Yanga wana uhakika wa kushinda mapambano ya mipira ya chini kwa asilimia 72 kwa Kouassi Attohoula Yao. Wapinzani wanafanikiwa kwa asilimia 28 tu. Sasa yeye Chadrack Isaka Boka lazima aboreshe takwimu hizi kutoka asilimia 43 walau wafikie basi za Kouassi Attohoula Yao au zaidi, ili Yanga wajihakikishie usalama zaidi katika eneo la kushoto kwao ama la kulia katika ushambuliaji wa timu pinzani. Hii ni changamoto kwake, lazima aboreshe ili mwisho wa siku Yanga wapate huduma sawa za upande wa kulia na upande wa kushoto katika majukumu ya kimsingi. Hilo ni jambo la muhimu pia. Akifanya yote haya, Yanga itaendelea kwenye makaratasi kuonekana iko bora zaidi pia upande wa kushoto kuliko msimu uliomalizika, na hatimaye kuwapa shida zaidi wapinzani pindi wanaposhambulia kutoka kuzuia. Lakini pia wapinzani wanaposhambulia wanajua upande wa kulia, upande wa kushoto kote kugumu. Upande wa kulia moto, upande wa kushoto moto kwa Chadrack Isaka Boka. Lakini changamoto nyingine bila kusahau ni kwamba lazima Aongeze ubora katika kuzuia kama nilivyotoka kueleza, kwa sababu akiwa na Saint Eloi Lupopo walifunga mabao 20 wakaruhusu mabao 13 katika mechi 14 za mechi za play-off katika ligi kuu ya Kongo. Mechi 14 kuruhusu mabao 13 ni idadi kubwa ya mabao kwa timu inayowania mataji kama Yanga. Kumbuka Yanga anayotua ligi nzima iliruhusu mabao 14 katika mechi 30 dakika 2700. Wao yeye Chadrack Issaka Boka na wenzake akina Isufu Burahana wa Saint Eloi Lupopo, mechi 14 kuruhusu mabao 13 ni mengi mno kwa uwiano. Kwa hiyo anapotua Yanga, mentality yake, fikra zake zibadilike katika kuzuia, kwamba Yanga eneo mojawapo linawapa mafanikio ni uimara katika kuzuia. Bila shaka mwalimu Miguel Gamondi atajua namna ya kuzungumza naye kuhakikisha eneo hili wanaendelea kuwa imara, kwa sababu ni siri pia ya mafanikio ya Yanga ukiondoa katika eneo la ufungaji. Lakini pia anatoka katika timu ya Saint Eloi Lupopo, haina presha kubwa ya mashabiki kama ilivyo Yanga. Kwa hiyo hiyo ni changamoto nyingine, lazima ajiandae kisaikolojia, lazima benchi la ufundi la Yanga limwandae kisaikolojia, kwa sababu anakuja katika timu kubwa miongoni mwa klabu kubwa barani Afrika hivi sasa kwa ubora, Yanga ikiwa nambari 12, lakini anakuja katika timu ambayo ni bingwa ligi kuu Tanzania bara mara tatu mfululizo, ligi ambayo ni namba 6 kwa ubora kwa mujibu wa CAF, ilhali ligi ya Kongo ikiwa ni ligi namba 7 kwa ubora kwa mujibu wa CAF. Kwa hiyo kwenye makaratasi anakuja kwa ligi bora zaidi. Kwa sababu hiyo lazima ajiandae kupambana na pressure kutoka katika ligi kuu bora zaidi, kutoka katika klabu bora zaidi kulinganisha na Saint Eloi Lupopo anayotoka. Changamoto hizo anapaswa kuzifanyia kazi ili apate mafanikio ndani ya Yanga na kuwapa furaha wana Yanga na Watanzania pindi watakaposhiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na EFL pale watakapofanya vizuri na kuleta burudani. Mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.